Ilikuwa challenge how to handle the
Hii grieving iko na mambo mingi na iko na kizungu mingi pia.
Oh, okay, tuseme tu ni kizungu ndio shida.
Ah, ah, mimi ni mweupe. Utaharibu, unajua watu wanaona mimi ni
Do you know hata wa China wajuange kizungu?
Ah, ah.
Eh.
Si, okay, iko na kizungu mingi but iko na, okay, iko na a lot sana. Like, lazima ukuwe unajua a lot.
Oh. Utaki kitu unasoma sana wewe.
Ai, hapana.
Unataka kitu iko direct to the point.
Na ni mrefu. Unajua topic tu mrefu mrefu ndio husumbua mtu.
Eh.
Eh.
So okay, process hizi ni gani? Kwanza imagine sasa mimi ni a grieving person. Nimekuja kwa huduma yako. Utanisaidia kivipi?
Una grief.
Eh.
Okay, one, mtu akigrief anakuanga in denial.
Nalia hapo nakataa.
Unalia hapo unakataa. Mtu anaitikanga mtu alie. Mi nitakuruhusu ulie.
Eh.
Eh. Nitakuruhusu.
Na kama mimi ni ule wa kulia nikikushika?
Si ni sawa, si nita nini?
Uta cooperate with the grieving.
I will cooperate with the grieving. Na pia nitakupea a shoulder to lean on.
Oh my goodness. Eh.
Yeah.
Unipea shoulder to lean on.
In the right way. Nitakupea shoulder to lean on in the right way.
And then after hapo ni counsel sasa.
Yeah.
No, now tuanze sa process. Counsel me.
Counseling. Na itakuwa ngumu.
Ni mgujua.
Sasa huja lose mtu. Lose mtu nitafute.
Na Ah.
Yeah.
Hapana, si tu imagine sasa now, imagination.
Imagination.
Eh, counsel me now.
Counseling. It depends na huyo mtu mahali amefika. Si grieving iko na story mob.
So
Iko na stages kadhaa. Inalingana umefika stage gani.
So the best way to counsel inakuanga ni which stage?
Hainanga. Okay.
Kuna ile acceptance, kuna denial.
Ndo ya mwisho.
Acceptance sasa ndio unaweza counsel mtu.
Eh, juu akiwa in denial hakuna kitu naweza mwambia akusikia ama akuget. In fact that time mtu anakuanga very bitter. Naweza niambia kitu ama wanaweza kuambia kitu nipige.
Umeipata mtu ako ana grief na hiyo violence hiyo?
Eh.
How did you handle him or her?
Acha.
Ulihepa?
Eh, stand kupigwa na mtu.
Yani Ah, ah, huwezi somea and then ukuje uache tu mtu. Nikigrieve tafadhali ni grieve. So umeniambia utanipea shoulder.
Nitakupea shoulder to lean on, but tell me why unanipiga kwa nini?
So So iko like nikishamaliza kugrieve na nilikupiga, ni kofi utarudisha hizo kofi zangu?
Mimi nikikupiga itakuwa vibaya. Hapana. Ah, ah.
Utaniekelea mabari?
Ah, ah. Najaribu, well, before ni okay, like, acha ni ikuwe in reality. Una grief, unalia, ushaanza kunipiga vita, like vita. Nafaa niende niite colleague wangu, maybe ataweza kukuongelesha, uweze like muweze kuelewana. But saa maybe mimi maybe ushanichukia tu hivyo.
Oh,
Kuniona. So maybe huyo mtu mwingine
Naweza grieve hivi nipate ni brown yako mbele yangu na sipendi brown.
Na hupendi brown.
Yeah, nianze tu violence. Hivyo ndo nasema.
Vita, eh.
Ah.
So nafaa niite colleague mwenzangu, yeye ndo nafaa maybe kukuongelesha, mkiwezana well and good, msipoelewana
Unaiachia hapo.
Unajua mi nisha handle kwa colleague yangu kwa sababu hatuelewani.
Ah. Hey. Lakini usihepe.
Nahepa pia juu ya kujipenda.
Eh. Ah. Umeipata una work na wale macolleague wengine kwa morgue, your workmate, and then kuna wale wako like they despise on you. Kuna hiyo challenge like, ah, huyu ni mdogo huyu.
Ah, ah.
Oh,
Bora unajua, okay, well, mtu anaweza kudespise siku ya kwanza na asikwambie. But the moment unamuonyesha unajua kazi, atakuheshimu.
Ah, so there's that unity in morticians at work. Hivi unasema we are very loving. Hiyo Oh, teamwork.
Tunajua teamwork. Tunajua teamwork.
Aha. Ukiwa kwa morgue ni department, okay, can I put it like department ama niweke ile like ni part gani wewe unafurahia sana kufanya service yako?
Kwa
Sasa kama ni pande ya postmortem ama pande ya
I think
repatriation ama pande ya dressing, kushona, like wewe ni gani uko like you are very comfortable with it?
I think so ile yenye niko comfortable nayo, yenye na enjoy zaidi, ama nisiseme enjoy, hata niseme tu yenye na
Like you enjoying, uko job it is
swift na mood tu vile iko. I think so ni embalming.
Oh, you love embalming. Wow.
Wow.
Sawa. So last time kuna mtu nilimuuliza hii embalming ikanichanganya mimi ehe. Department gani, okay, part gani ya embalming kwa body unaweza wewe una prefer ya like iko rahisi kwako?
Zote. Hapo ya hapa kwa shingo na ya kwa mguu. Hizo ni rahisi.
Hizo uko sure nazo?
Kabisa. Okay, niko sure na zote, but zenye mimi naona.
Oh, hiyo pre ehe. Hizo ni rahisi kupata
The arteries.
The artery. Tueleze hii process ya what does embalming mean? Because kuna msee hapa maybe ako like, hii ma embalming wanasemanga hawa watu ni nini hizi vitu? Hebu tuelezee.
Embalming ni process ya kuweka huyo mtu dawa ndo asioze. So hii embalming tunatumianga chemicals. Chemicals ni mingi, tunatumia formalin, kuna eosin, kuna glycerin, kuna salt, vitu mob. Yeah.
Hata salt, but salt was a tradition one. According to vile mimi najua juu ilikuwa salt. Kama hakuna, ako mbali na tuwezi fikia mochari, is it ulikuwa unamwaga chini salt, unamweka mahali juu kwa matawi ya mandizi?
Hiyo ni ya kitambo.
Unamwagia salt. Pia kuna makaa. Hizo.
Mimi ni Gen Z, hizo sijui. Naweza kuconfuse, mimi ni Gen Z. Sorry.
Oh, mi kwani mi? Ai, ndi mukuru uguo? Yani mi
Ukiritie miaka ya gutuika Gen Z.
Okay. Okay. Mi ni Gen Z actually bado. Kwa ni Gen Z. Yeah. So we ni ukishatumia hizo nini, hiyo ni process umesema kwamba ya
Ya kuembalm.
Hiyo tu ukishaembalm ni hivyo. So dressing, you're not comfortable with it.
Hakuna, okay, well, hakuna yenye siwezi fanya, but nimesema tu yenye tu.
Okay, hectic day sasa. Hii ni siku ambayo hupendangi. Unajua kuna ile, yes, umesema embalming. Kuna ile like maybe hii part ingine ya kazi uko like, hii sipendi. Ni gani hiyo?
Sioni, labda nidanganye.
Zote wewe you are free with it.
Yeah.
Wasee wengi wanasema like huwezi kafanya for long this field, huwezi kaa for long in this field. Do you agree with that?
It depends na mtu.
Aya, kuna wengine pia wanasema tetesi kwamba wanaingia watafute pesa and then waendelea shughuli ingine. Ile like hawezi fanya for long, vitu kama hizo. Does mortuary inalipa hiyo?